Bunge likirejelea vikao vyake leo adhuhuri, Seneti imetangaza kifo cha aliyekuwa mtafiti mkuu katika bunge Wellington Namenge. Wellington anasemekana kufariki siku ya Jumatatu akiwa katika shughuli za kikazi pamoja na kamati ya kawi jijini Dubai. Kulingana na karani wa bunge la Seneti Jeremiah Nyegenye, sababu za kifo chake mwenda zake Wellington ni za kawaida. Waziri wa huduma za umma Aisha Jumwa ameongoza viongozi wengine kule Dubai kuutazama mwili wa mwenda zake. Mwili wake Wellington unatarajiwa kusafirishwa kuja nchini siku ya Alhamisi. Kwingine, kwa wahudumu wa afya kaunti ya Embu wametoa tahadhari ya akina mama wajawazito kufeli kufika katika kliniki za ujauzito. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti makali ya ukame NDMA, zaidi ya kina mama wajawazito na watoto 900,000 wanakabiliwa na utapiamlo katika kaunti hiyo, hususan eneo la Mbeere. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Ni baraka aliyekuja wakati wa ukame, ila kwa mama huyu kutoka kaunti ya Embu, afueni yake ni amejifungua katika hospitali, kwani sio kina mama wote wanaofika katika vituo vya afya kupata nasaha wakiwa wajawazito, swala ambalo wahudumu wa afya hapa wamesema linatia wasiwasi, kwani idadi ya kina mama wanaofika katika kliniki za ujauzito imepungua.
For every pregnant woman, it's important to go through the antenatal phase. You have to choose a doctor who's going to work with you right from when you're pregnant to when you're going to give birth. They are able to monitor any complication that may arise.
Immediately you know you are expectant, go to the hospital each and every time you feel that you are not feeling well.
Kulingana na NDMA, kina mama wajawazito 134,000 na watoto 942,000 wana utapiamlo kutokana na ukame na wanaendelea kupata matibabu.
Really want to ensure that this number of complications and deaths really go down. And one way we can do this is if we have many of the mothers who are expectant actually come to deliver at the facilities.
Na tafadhali tuje hospitali for the sake of our babies, for the sake of healthy babies, ndio tupunguze vifo vingi vya watoto.
Wizara ya Afya inasema watoto 30 kati ya 1,000 wanaozaliwa hufariki kabla ya kufikia umri wa miaka 5, na wakati mwingi huwa ni kutokana na sababu zinazoweza kuepukika, hasa maeneo ya Mbeere ambako huduma za kimsingi ni hafifu.